Yeah, neighbor. I'm here with my neighbor. What's up? You cool? You cool, my brother? You good?
Good, you too. You too.
I'm good, I'm good. So where heading to?
Work.
At work? At this time?
Drive truck.
Oh, drive truck. You are a driver. Eh bwana, huyu ni dereva magari makubwa. Acheni ujuaji, lakini cheki anavyoishi. I like your lifestyle. I'm coming from Tanzania. I'm a superstar there.
Yeah?
The big one.
Yeah.
Radio presenter, expensive one.
All right, there you go.
Thank you. Enjoy yourself.
Nice meeting you.
Have a nice God.
You too.
Have a nice day. Well, make sure we meet up when you come back, is it?
Sure, no problem.
See you. This is USA.
Take care. Take care.
Say hi. Yes. Nataka niwafundishe kitu wa Tanzania. Hasa wewe msuka nywele. Jamani, nyumba sio space. Nyumba ni namna unavyoishi na nyumba namna inavyopangiliwa. Niko Boston. Hapa ni Marekani, USA, ambao ni first world country. Hii hapa. Tazama hii nyumba, mtu ana range, hii ni range. Sogea hapa jirani. Sogea. Sogea. Hii ni range. Massachusetts. Hii ni range Massachusetts. Umeona ukubwa hii nyumba? Anaishi hapa ni mtu ambaye amejipata vizuri. Angalia space ya nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Umeona? Nyumba hii na nyumba hii. Umeona? Sasa nataka niwaelekeze watu kitu kimoja. Nyumba sio space. Tazama eneo, unaweka kinjia chako cha gari, gari inapopaki pale, gari inapaki hapa. Alafu angalia mbudu usafi. Umeona mbudu? Nyumba zote Marekani, nyumba zote zina mbudu. Wewe msuka nywele umekaa unawadanganya watu nyumba space, nyumba sio space. Ukiona una space kubwa maana yake wewe unataka kufuga mbuzi, ng'ombe, unafanya biashara ya ng'ombe au unafanya biashara ya mbwa unauza, au biashara ya nguruwe au unafanya biashara ya kunguru unauza. Lakini nyumba za kisasa standard, nyumba inatakiwa iwe hivi, isiwe na space. Tazama nyumba imekaa tamu mzuri. Umeona hii ni Massachusetts. Ah, watu wa maana. Sasa hii hapa gari hii hapa, huyu hapa kashaishindwa mwenyewe kwa taifa yenu, haishindwa. Kwa hiyo unaweza ukainunua hapa, inauza dola 550. Hii hapa dola 550 inauza, unainunua, unatafuta Silent Ocean, wanakubebea, wanaondoka. We mpumbavu mfuga nywele, acha kuwadanganya watu. Nyumba sio space. Huu mtaa wote njoo, njoo. Njoo, ni majirani zangu huku, njoo. Hawana shida. Hapa unajua anakaa nani hapa? Hapa mtoto wa Lil Wayne anakaa hapa. Mtoto wa Lil Wayne anakaa hapa humu ndani. Angalia space yake. Umeona? Umeona space? Mtoto wa Lil Wayne anakaa hapa. Na mtaa huu hapa wote, umeona huu mtaa? Umeona huu mtaa wote? Geuza huku. Huu mtaa mwisho pale juu. Mtoto wa Lil Wayne wa kwanza alozaa nje wakati anabale anakaa hapa. Gari yake hiyo. Njoo. Mtaani njoo, nataka niwaelekeze kitu kingine. Hii ni Marekani, msijisahaulishe kwa fikiri sijui Mburahati, hatuko Mburahati hapa. Cheki kapo hicho. Sasa mtaani kwako kuna nini? Kuna mitaro ya maji na nini. Hii Marekani, nawakumbusha. Mtoto wa Lil Wayne nyumba haina. Umeona nyumba hivyo kwa ndogo? Tazama nyumba hivyo kwa ndogo. Ndio maisha yanataka hivyo. Expensive life. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hala! What's up? You cool? You good, eh?
Good.
Nice to meet you. Eh bwana, nimetua ndani ya Marekani. Nimetua mtoto wa Kigoma ndani ya Marekani. Haya, niliwaambieni kuna sehemu magari yanatupwa, mtu unaokota, unachukua, unaenda. Hii haya. Watu wanakuja hapa wanayatupa magari, wewe unachagua gari lipi zuri umelipenda hapa. Ukichagua ukilipenda kulisafirisha sasa. Ndio unaona Silent Ocean. Kazi ipo hapo. Magari haya hapo. Nakwenda kuchagua, nimechagua Mercedes hizi. Ah. Asante Silent Ocean, Simba Bahari. Niko Marekani tayari, nimedondoka hapa vizuri. Hali ya hewa ni nzuri kabisa. Huko Dar saizi ni saa 6 kasoro, huku ni saa 10 na robo alasiri. Ah, mnyamwezi. Nataka hala Amsterdam. Kaeni kwa kutulia, niwapeni maisha. Wale ambao mlikuwa mnajua maisha ni kwapa, kaeni kwa kutulia, niwapeni maisha. Kwenye maisha vitu vitatu zingatia. Ukishajenga, ukishatembea na gari nzuri, kinachofuata ni kuenjoy maisha. Ukiona kijana mwenzangu una miaka 40 ndio unapambana na kujenga, umepotea. Nakwambia umepotea. Ukiwa na miaka, mimi nimejenga nyumba yangu na miaka 34. Sawa eh? Nimeanza kujenga na miaka 34. Nikanunua magari mazuri nikiwa na miaka 36, 37. Unapata? Sasa ukiwa Ukiwa na miaka 40 unatakiwa uwe umehamia kwako, umepumzika kwako, unakula maisha. Sawa? Lakini ukiwa na miaka 40 unajenga, jitathmini. Jitathmini. Naelekea Marekani kula maisha.